Samia oye! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, nami nianze kwanza kwa kujitambulisha. Naitwa Mohamed Ali Kawaida, ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi Tanzania. Sambamba nami nimeambatana na viongozi wenzangu wakuu wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi, nikisaidiwa na makamu mwenyekiti wangu ndugu yangu Rehema Sombi Omari, lakini sambamba na yeye tupo na katibu mkuu wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi. Sote kwa umoja wetu na sote kama Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi, kutokana na athari iliyowapata ndugu zetu wa mkoa wa Pwani, hapa nikiwa na maana wilaya ya Rufiji na wilaya ya Kibiti, tukasema mbali ya kutoa msaada wetu wa kinguvu kama vijana, lakini tutoe na msaada wa chakula kwa ndugu zetu. Hivyo kwa niaba ya wenzangu na mkabidhi Mheshimiwa mbunge wa wananchi wa hapa Rufiji kilo 3,200 za mchele pamoja na mafuta ya kula lita 500. Vitu hivi tunaviomba vikatumike kwa wananchi wote wa jimbo hili au wa jimbo lako au wa wilaya yetu hii, na tujitahidi viwafikie wale wanaohitajika. Hatujatoa vitu kwa sababu ya wana CCM wenzetu, hatujatoa vitu viende kwa sababu ya umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi, lakini vitu hivi tunatamani na tutafurahi zaidi vikienda vikitumika kwa ndugu zetu wote waliokuwepo Kibiti. Aidha, nichukue nafasi hii kuwashauri lakini kutoa shime kwa wananchi mbalimbali, wapenda maendeleo, vyama vya siasa, mbali ya kupiga tu picha, tuje tutoe na misaada mingine kwa ndugu zetu ikiwemo vyakula na mahitaji yao muhimu ambao wangevipenda kuvipata katika kipindi hichi kigumu. Kuja kuwaona peke yake haitoshi, lakini sisi kama Jumuiya Moja ya Vijana, kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi, kwa niaba ya Rais wetu Samia Suluhu Hassan, mbali ya msaada ambao mwingine anautoa, na sisi vijana wake tukaona tujikusanye, tulete msaada wetu huu kuwatia moyo pamoja na kuwaletea mahitaji mbalimbali ndugu zetu wa wilaya hizi mbili wa mkoa wa Pwani. Hivyo Mheshimiwa mbunge wa wananchi wa hapa, naomba nikukabidhi kwa niaba ya wenzangu.
Nakushukuru sana.
Poleni sana na matatizo haya na tunatakieni kila la kheri inshallah. Amina.
Asante sana.